Naitwa Koshuma Mtengeti, ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF. Ni kweli kwamba sasa hivi kumekuwa na matumizi makubwa sana ya mitandao ya kijamii na hasa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18. Ukiangalia tafiti kwa ujumla zinaonyesha ni kati ya watoto asilimia 40 mpaka 60 tayari wameshaingia kwenye mitandao na wanatumia simu, wako kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Lakini vile vile ukiangalia kumekuwa pia na ukatili katika mtandao. Ukiangalia utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu Kishiriki cha Dar es Salaam, DUCE, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu, utaona kwamba watoto karibia asilimia 30 mpaka 60 wameshafanywa ukatili kwenye mtandao, ikiwa ni pamoja na kusemwa vibaya, na pia kutaniwa, na kumekuwa na madhara mbalimbali ambayo tayari yamesharipotiwa, ikiwa ni pamoja na kujisikia vibaya, vile vile kutokuwa na kujiamini, lakini pia kujichukia na vile vile kupunguza hata uwezo wao wa kushiriki katika masomo darasani. Kweli kwamba kwanza kabisa mwaka 2016 tulifanya utafiti wa kitaifa kuhusiana na masuala mazima ya ndoa za utotoni, na mikoa hiyo Tabora, Shinyanga, Singida, Mara, Dodoma ilionekana kwamba ina tatizo la ndoa za utotoni kwa hali ya juu. Na sisi kama CDF pia tunaratibu mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania ambao na mashirika 56. Sisi wote pamoja na wanamtandao tumekaa pamoja na tuna mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja kwanza kabisa kukuza uelewa juu ya swala zima na madhara makubwa yanayotokana na ndoa za utotoni, lakini vile vile kuweza kuwasaidia wasichana kujitambua wasiingie kwenye ndoa za utotoni, ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu ya afya ya uzazi, elimu ya kujitambua, lakini pia na elimu za stadi mbalimbali za maisha. Lakini licha ya hayo tu, pia tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutaka kubadilisha sheria ya ndoa ambayo inaruhusu watoto waolewe chini ya umri wa miaka 18. Na tumekuwa tukiongoza kampeni ya kitaifa ya kutokomeza ndoa za utotoni, ikiwa inataka kuwaokoa wasichana wasiingie katika ndoa wakiwa bado wadogo na waweze kumaliza masomo yao. Lakini vile vile kwenye jamii tumekuwa tukiweza kufanya makongamano mbalimbali, kufanya majadiliano mbalimbali na wanajamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaelewa madhara ya ndoa za utotoni na watu hawasababishi watoto kuingia kwenye ndoa za utotoni. Elimu ya afya ya uzazi kwa wasichana ni elimu muhimu sana. Haiwezi kuchangia wasichana kujiingiza katika vitendo vya kupata ujauzito, wala haiwezi kuchangia wasichana kuolewa wakiwa na umri mdogo. Elimu ya afya ya uzazi inajikita katika wasichana kuweza kujitambua wenyewe kwanza kama wasichana kwamba wamevunja ungo, na kama watajihusisha na vitendo vya mapenzi watapata ujauzito, na kama watapata ujauzito watatoka nje ya shule, na pia na madhara mazima ya kupata ujauzito wakiwa bado na umri mdogo. Kwa hiyo elimu hii ni muhimu sana kutolewa katika mashule, ni muhimu sana kutolewa katika jamii, ili wote wasichana na wavulana waweze kujitambua, wajue wajibu wao, wajue jinsi gani wanaweza kujilinda dhidi ya mimba na ndoa za utotoni. Kwa hiyo ni elimu muhimu sana.